Baada ya hayo, mmeongea mambo mengi kwa ndugu zetu ambao kwa kweli mpaka sasa wamesimama kutetea haki za binadamu na wameteseka kama Yesu alivyoteseka akipigania ukweli ambao mwanadamu anapaswa kujua ili arudie mahusiano mazuri na muumba wake, arudie hadhi yake nzuri ya Edeni na hatimaye aweze kushiriki maisha milele ya muumba wake. Bwana wetu Yesu Kristu alipousimamia ule ukweli ulimgharimu kuuawa na kutundikwa msalabani na kufa, lakini hatimaye baada ya siku tatu alifufuka, aliushinda ule uovu, ule uwezo wa kuua, akawa mzima katika ule mwili wa utukufu. Mungu hafi, akarudia mwili wa utukufu wa ufufuko, na sasa ni mzima milele, na anatuambia kumfuata yeye huna namna tofauti na yeye, ubebe msalaba ufuate. Na anasema yaliyonipata mimi na wewe yatakupata makubwa zaidi yaliyopata yeye. Sasa ujue kama yeye apigwa mijeledi, akapigwa misumari, akatundikwa msalabani, lakini anakuhakikishia kwamba nawe utashiriki uzima wa milele, sio na wasiwasi. Kwa hivi nyinyi ndugu zangu mnaohofia ukweli wa haki za binadamu, hasa zile ambazo zinaendana na mpango wa Mwenyezi Mungu, simameni pale pale, msitetereke. Mkitetereka mtawakatisha tamaa watu wengi sana. Boniface Mwabukusi, ukitetereka ukabadilika, utawakatisha tamaa watu wengi sana. Mimi juzi nilikuwa naona unapotaka kuvuliwa ule uwakili. Sasa sema nyinyi wakili mnadhani ndio karatasi. Wakili uko wapi? Humu nishapata tayari. Wazazi wangu walishawekeza na hivi na hamna namna, wakamwambia chukueni cha darasa la saba na chukueni vyote vyote. Sasa naona lugha yako ambayo shehe amesema yeye hata iga ile, wasema watu wakabandike kwenye nyumba zao. Asema hiyo hata ataiga, wachukue vyeti hapo wakabandike kwenye nyumba zao. Sasa watetea ndugu zetu wa Loliondo, wale waandishi wana sheria kwanza, wengine wana hali ngumu kweli kweli. Mmemwona hata mbunge wao anawekwa ndani. Mbunge anawekwa ndani kwa mamlaka, kwa maamuzi maalum, sio kwa sababu ametenda kosa la jinai, lakini kwa sababu anawatetea ndugu zake. Kwa hiyo kutetea haki za binadamu kuna gharama kubwa. Tunaomba wote ambao mmeamua kusimama na wanyonge, Mungu hatawaacha. Simameni imara, mtaendelea vizuri tu. Mashauri mliotupatia ndugu zangu wanasheria, kwa kweli tutayazingatia na tupende kuwahakikishia kwamba viongozi wetu wa dini wako kwa ajili ya kusimamia ukweli. Lakini tulisema ili tuusimamie ule ukweli tunahitaji kueleweshwa vizuri na kwa utaratibu. Kwa mfano Boniface wewe unasimamia sana katiba, tueleweshe vizuri, kwa sababu wenzenu Kenya, ili jamii, katiba ya Kenya ilitokana na jamii, civil society, na viongozi wa kanisa wakiwa humo. Haikutokana na vyama vya siasa, ilitokana. Lakini hawa wasomi walishuka kwenda kwenye jumuiya ndogo ndogo, kuelimisha watu katiba ni nini. Na ndipo hapo baadaye yakatokea yaliyotokea. Kwa hivi tunahitaji, hatusemi kwamba tunajua, lakini tunahitaji kukutana na ninyi mtufahamishe vizuri hiki ni nini. Tunaposema utawala wa sheria tunamaanisha gani? Tunaposema rais ana madaraka makubwa yaliyopitiliza tuna maana gani? Tunaposema sijui kitu gani tuna maana gani? Sasa na mtuletee na mifano ya sehemu mbalimbali na hivi na hapo, mkituelimisha sisi tupo tunajenga majukwaa kila siku. Ukitaka kuja kutupa elimu yoyote, wewe tuambie tu, tutakutengenezea jukwaa. Lakini utaratibu wetu uko pale pale. Sisi tunapenda kwa ajili ya kuongea. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwabukusi, wakati mmekamatwa na mnatangaziwa kesi ya uhaini kabla haijapelekwa mahakamani, tulifanya kazi usiku na mchana. Mimi nilikuwa South Africa, lakini nilifanya kazi na viongozi wa CCM. Kuna wazee wenye busara kubwa sana. Wazee wana busara kubwa kwelikweli. Nilikuwa Afrika Kusini, Fanya kazi usiku kucha kwa simu, kwa nini na nini tu, na mpaka tukashangaa au tukashukuru kwamba ikabadilishwa, kwa sababu tulijua yule aliyewatangulia aliyefunguliwa kesi ya ugaidi alivyoteseka miezi 8. Tukasema hawa jamani, mbona hawakuwa na nia ya uhaini? Kwenye nchi zingine kuandamana mbona ni mazoezi ya kawaida sana. Sasa haya mambo gani tena? Lakini tukaeleweka, lakini hatukupenda kupiga tarumbeta. Tunapenda kuambia kabisa viongozi wa dini walifanya kazi usiku na mchana. Kuna mmoja wenu nilimwambia hii umshukuru fulani, hakuamini kama yule ndio alifanya kazi. Kwa hivi tunapenda kuambia kwamba tuko pamoja na ninyi kwa namna ambayo viongozi wetu wa dini wanapenda mazungumzano. Tena wakati mwingine wanaweza kumtuma hata la bandari. Huyu ndio mwenyekiti wetu, tarehe 26 mwezi wa 6 alitupeleka Ikulu kwa rais, akasoma kwa pamoja BAKWATA, CCT, TEC, tunasema hivi juu ya bandari. Barua yake ilikuwa na kurasa 1.5, mapendekezo yake yako 6. Amesoma mwenyekiti huyu akiwa na viwakilishi wachache kutoka BAKWATA, CCT na TEC. Tukakaa mwezi mmoja basi wakafanya maamuzi basi ndio ukaona tamko likatoka upande wetu, kwa sababu hatukujibiwa. Lakini kama serikali mama ingejibu kwa wakati, hata ile tamko alingetoka, kwa sababu tulipeleka vitu viko very clear. Lakini kabla ya hapo tulimuita waziri wa miundombinu, wa nini, wa uchukuzi sijui. Ule profesa ni wa nini? Wa uchukuzi Tulimuita hapa, aliongea hapa kwenye podium hii asubuhi mpaka saa 10 na ngapi sijui. Kama saa kama hizi. Na alitoka bila kula yule baba. Sisi tukaelekea kula pale, akaondoka. Tukakaa hatuoni kitu. Tukaenda kumuona rais, hatuoni kitu. Sasa mlitegemea kweli maaskofu wasitoe tamko wakati wanajua nchi inaangamia? Siku ile tumealikwa kwenda Ikulu, wanaenda kusaini. Hatukuwa sisi tumealikwa, tumeambiwa njooni. Rais anawaita. Hatuwezi kuitwa na rais ukakataa kwenda. Yule ni mkubwa wetu. Warumi sura ya 13. Hatuwezi kuitwa na rais. Kitu tulipofanya hayo, tumeenda kule ndio tukaambiwa sasa ule mkataba mliokataa ndio unasainiwa. Basi tukasema basi kama lakini baadaye tumeona mabadiliko kwenye baadhi ya vitu. Tunategemea sauti yenu ambayo haikupenda. Mwabukusi amesema vizuri, mumsikilize. Fikiria Tanzania ya miaka 600 ijayo. Maamuzi tunayoyafanya sasa hivi ambayo hayazingatii vilio vya wanyonge vitakuja kurudishwa kwa damu. Mrusi alizani ataongoza zile nchi za Ulaya Mashariki baada ya vita vya dunia, alizani ataziongoza zile nchi za mashariki kwa muda mrefu. Lakini ilipofika wakati watu wamechoka, kila nchi imechukua mkondo wake. Sasa hivi anataka kurudisha kwa njia ya kupigana, lakini huwezi kufika popote. Lazima usikilize wananchi wanasemaje. Kwa hiyo ifikirie Tanzania miaka 600. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema bana, lakini tunawatayarishia majonzi vizazi vijavyo. Kwa hiyo kama kitu ni kibaya tukizuie. Dini zetu na misahafu yetu natuambia hivyo. Kwa hivyo ningependa kuhakikishia wanasheria kwamba kwa kweli mawazo yenu tunayafanyia kazi na tunawaombea. Nyinyi mna namna zenu, viongozi wetu wa dini wana namna zao.